Tuzungumzie swala ambalo Watanzania wote kwa namna fulani wanakubaliana. Katika wiki hii mpaka wiki ijayo ikifika tarehe 14, Tanzania itakuwa imetimiza miaka 20 bila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wewe ni mtoto wa Mwalimu kama nilivyo mimi kutokana na rika letu. Unadhani angekuwa na uwezekano wa kurudi leo, kipi kitamfurahisha, kipi kitamuudhi katika nchi yake?
Mwalimu angekuwa na uwezo wa kurudi leo, angesikitika sana. Pengine angeandika kitabu kingine kama kile cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania alichokiandika mwaka 1993, 94. Atasikitika sana. Atasikitika kwa sababu Mwalimu wa baada ya kuondoka kwenye urais mwaka 85 alikuja kuwa msemaji mkubwa wa demokrasia, wa utawala unaowajibika, wa serikali na rais anayefuata masharti ya katiba. Huyu ni Mwalimu wa baada ya kuondoka madarakani, na mpaka kipindi cha anafariki alikuwa huyo ndio Mwalimu wa tunayemfahamu wa hiki kipindi cha mwisho. Kwa hiyo atasikitika sana na atasema, kwa sababu Mwalimu hakuwa mtu wa kunyamaza kama baadhi ya
Kipi kingemfurahisha?
sio kumfurahisha. Ngoja nimalize. Kuna kitu ambacho Mwalimu angekitambua haraka kabisa katika hii miaka ya Magufuli. Mwalimu angetambua kwamba hali ya Tanzania ilipo ni hali ya Tanzania iliyokuwepo kati ya mwaka 62 na mwaka 84, mwaka mmoja kabla hajaondoka madarakani. Tanzania isiyojali haki za binadamu, kwa sababu mwaka 62 tulitungiwa sheria na yeye mwenyewe ya kuweka watu kizuizini bila kuwapeleka mahakamani. Ya Tanzania isiyojali demokrasia, kwa sababu mwaka 64 Mwalimu Nyerere alipiga marufuku mfumo wa vyama vingi vya siasa. Wa Tanzania ambayo bunge halina meno, kwa sababu kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 85, sio 85, mpaka mwaka 90 Tanzania ilikuwa na bunge ambalo katiba ilikuwa inasema bunge hili ni kamati maalum ya Chama cha Mapinduzi. Mwalimu atatambua Tanzania isiyokuwa yenye rais asiyewajibika kwa mtu yeyote isipokuwa pengine kwa Mungu wake. Atatambua Tanzania ambayo watu wanapotea bila kueleweka wamepoteaje. Kwa sababu katika kipindi hicho cha miaka 22 kuna Watanzania wengi sana ambao walipotea katika, tena watu wakubwa kabisa.
Kwa hiyo Lissu, kwa maneno yako hayo na kwa tathmini yako hiyo, una maana wewe unamkumbuka Mwalimu Nyerere kama mtu ambaye alikandamiza udemokrasia na haki za binadamu?
Namkumbuka Mwalimu Nyerere kwa urithi wake wote. Mwalimu Nyerere ambaye kuanzia mwaka 60, mwaka mmoja kabla hatujapata uhuru, alikuwa anasema sisi hatuhitaji hati ya haki za binadamu kwa sababu Waingereza hawakuwa nayo anyway, na ambaye alileta mambo yote haya ambayo nimeyasema. Lakini vile vile Mwalimu Nyerere ambaye katika miaka ya uzee wake baada ya kutoka madarakani alitambua kwamba nchi haiwezi kaendeshwa namna hii, na akaona busara na haja ya kuwa na mfumo wa kidemokrasia ambao haukuwepo katika. Kwa urithi wa Mwalimu Nyerere ni ujumla wa mambo yote yaliyofanyika aliyoyafanya katika maisha yake kama kiongozi wa nchi yetu. Tusichague chague vitu vizuri vizuri tu. Kuna mambo ambayo hayakufanyika sawa sawa, na Mwalimu mwenyewe alikuwa tayari kukiri mara nyingi tu kwamba hapa nilikosea. Sasa tusifungwe kutaja mema yake tu, vile vile tuna wajibu wa kuelezea makosa aliyoyafanya, kwa sababu tusipoyasema yanajirudia.
Asante sana kwa kuja katika studio zetu tena.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Asante sana, karibu tena.
Nashukuru.